Wanyama. Kama kawaida tupo ndani ya viwanja vya Lupaso, nje tu kidogo. Mashabiki kibao wamezuiliwa baada ya tiketi kuisha. Kuna blaza hapa ana stori yake kwa ajili ya ushabiki wa Simba na Yanga. Sasa huyu ni shabiki. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi kiasilia ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Kiasilia naona umejichora na kujichora, kwa nini?
Kabisa, ninaipenda sana timu yangu ya Simba.
Sasa imekuwaje ukajichora Sakho?
Ndio maana sababu Sakho namkubali sana ndugu yangu.
Sakho namkubali sana.
Sakho namkubali sana. Kwanza kuna mchezaji ambao anamfikia kiwango cha chini, Osman Sakho.
Okay, wewe hapa mjini umekuja lini na imekuwaje kwaje mpaka umekuja na baisikeli?
Mimi cha msingi usiwajua saizi hali ya uchumi imeshuka, hela hamna. Kwao nikaamua kupanda zangu baskeli nikaingia Dar es Salaam kama hivi unavyoniona nipo kwa Benjamin Mkapa hapa.
Umetokea wapi mpaka unasema nimepanda zangu baisikeli nikaingia Dar es Salaam?
Kikubwa mimi nimetoka Ifakara ndugu yangu.
Ifakara Ifoza penyewe.
Ndiyo pale pale kabisa.
Wapi, Ng'ambo Lumemo?
Hapana, nimetokea huku nyuma nyuma Mang'ula.
Mang'ula.
Ehe.
Na baisikeli ukaikanyaga kwa sababu ya Simba.
Kwa sababu ya Simba nimekanyaga baskeli, nimepiga peda mpaka nimefika Dar es Salaam hapa ndugu yangu.
Okay, na hujaingia uwanjani ndio umekuta tiketi zimeisha kama wanavyosema.
Tiketi kweli zimeisha na pia watu wamejaa ndani kama hivyo unavyoona asilia, watu nje wapo kibao na ndani wamejaa.
Sasa blaza, pale Mikumi umepitaje pitaje pale? Unajua wanyama wakali sana, na kuja mjini Morogoro ukitokea Ifakara unapita pale Mikumi, imekuwaje?
Pale kusema kweli mimi nimepita Kilosa ndugu yangu.
Umezunguka njia ya Kilosa.
Ya mpaka nimetokea hapa Dar es Salaam, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Aisee, sio kitu cha kawaida mapenzi hayo. Imekuwaje? Mbona unaipenda sana Simba mpaka unaamua kweli ukanyaga baisikeli bwana?
Ni Simba naipenda kiundani, naipenda sana Simba yani. Hata nipige niue, lakini Simba bado naipenda kiuzaidi yani.
Kuna kikosi cha Simba unaweza ukakiangalia ukasema hiki kizuri sana, labda wachezaji gani unaowapenda ukimtoa Sakho ambaye tayari umemchora?
Sakho vile vile kuna ndugu yangu pale anaitwa Varane, nasi namjua Varane yupo pale. Kuna Chama pale, kuna Kibu Dennis Prosper pale.
Kibu Dennis Pro.
Hao wapo wengi sana, wengi ambao nawakubali kiundani yani.
Bwana, mwaka jana baada tu ya Simba Day tumeenda ngao ya hisani ile mkapigwa na Yanga bwana.
Mambo ya kupigwa na Yanga ni kawaida, lakini sisi tunasema jambo la kushukuru Mungu, ila bado tutarehe 13 tukutana tena hapa hapa kwa Mkapa.
Unatuahidi nini sasa kwa sababu ngao ya hisani mwaka jana umepigwa, mwaka huu itakuwaje?
Mwaka huu hatuwezi kuachia mwaka huu, sababu mwaka huu tuna kikosi kizuri kushinda cha mwaka jana.
Okay, kimataifa mnajipangaje?
Kimataifa tupo vizuri, tumejipanga vizuri.
Yaani umeonaje wewe kikosi kile kweli kimataifa mnaenda kushindana, mnakutana huko na watu kama Al Ahly, mnakutana na timu kubwa kama Yanga.
Al Ahly na Yanga zote si kwetu tunaziona timu ndogo. Kikubwa sisi tunaitaka Madrid tu, kikubwa hata ikija kwa Mkapa hatoki mtu hapa. Ndugu yangu, kikosi cha mwaka huu cha Simba.
Hebu wakaribisha mashabiki wale ambao wanakaa Dar es Salaam na hawaji, lakini wewe umetoka Ifoza, Ifakara mpaka unafika hapa mjini.
Mimi naambia karibuni sana hapa kwa Mkapa. Tupo sehemu nzuri sana kama hivi unavyoona, jua kwa mbali kibaridi kipo. Nakaribisha sana ndugu zangu wa Wekundu Msimbazi.
Juzi juzi tu hapa bwana, wenzako wakawakaribisha timu ya kutoka nje Vipers wakapigwa. Na wewe leo tena umewakaribisha St George. Tutegemee nini?
Leo tutegemee tunashinda wana Wekundu Msimbazi.
Uhakika.
Uhakika kabisa.
Wewe nani alikushawishi mpaka ukawa Simba?
Yaani mimi toka nipo tumboni kwa mamangu, mimi naipenda Msimbazi kabisa ndugu yangu.
Nani alikuhadisia na tumboni kule ulikuwa hujielewi?
Japokuwa kwa sijielewi sababu mamangu mimi Yanga. Lazima alikuwa ananidokezea, bwana mwanangu, kuna timu inaitwa Simba, ukija fikia timu ambayo unaipenda. Mimi nilipotoka nikakaribia, bwana mimi naipenda Simba Sports Club.
Mnyama.
Mnyama anang'ata.
Kuna kauli mbiu inasema Simba Simba ni mnyama au nguvu moja.
ni mnyama. Nguvu moja ya Tanzania.
Okay, asante sana.
Asante sana ndugu yangu.